Unadhani ni sawa ama tunatakiwa tumpongeze Jayrutty amekamilisha alichokiahidi ndani ya Simba? Maana aliahidi kusajili mchezaji akamleta Innocent Luemba na leo ameleta tena basi kwenye ahadi zake.
Mi mfano nilikuwa nimesikia Jayrutty kwamba anadaiwa hela na Simba, ndio tetesi ambazo nilikuwa nimezisikia kwamba kuna zile hela za mkataba alikuwa hajafikisha, lakini nikaanza kuwaza hajafikisha hela za mkataba, hajatoa hilo basi, sasa inakuwaje? Lakini bahati baadaye nimeona ameleta lile basi Irizar. Nafikiri kama ametimiza ahadi yake ni jambo la kumpongeza, na kama zile stories zinazopita za pembeni mtandaoni kwamba anadaiwa, basi anapaswa kuwalipa Simba. Kama ametekeleza hiyo ahadi moja, atekeleze na nyingine, lakini kwa sababu katekeleza hiyo moja, ni vizuri kumpongeza kwamba alichokifanya ni kitu kizuri. Lakini imekuja mjadala sasa wa Irizar, si limekuwa nini used au sio used? Mkataba wao na Simba unasemaje? Sasa kuna kwenye vipengele, kama kuna vipengele basi jipya au basi tu. Sasa kama ni basi tu, basi limefika. Kama kuna neno jipya, basi Simba wanaweza wakaonyesha. Unajua the first one to complain inaweza kawa Simba. Nimeona mashabiki wana complain wale. Kama wenyewe wana ushahidi kwenye mkataba wanasema jipya, basi waweke hadharani ili watu tuzungumze kitu ambacho tangible. Unaweza ukashika ukasema hiki ni kitu. Lakini kama hatujaona hiyo, tusizungumze kukuhemka kwenye kila kitu. Kwani jipya linauzwa shilingi ngapi, used linauzwa shilingi ngapi, na kwa nini, na mkataba wao okay, nasema atakao nunue basi la shilingi ngapi, lakini basi aliloleta bila ubishi kwamba ni bora kuliko alilonao Simba sasa hivi. Na nimeona kuna mjadala mmoja, ni mjadala wa kitoto, nilikuwa sitaki kuingia, lakini nafikiri kuna kutoa elimu, nafikiri ni jambo zuri. Nimesikia tunasema hilo basi ni Scania au Irizar. Basi kama hizo tutakuwa ni Scania sijui ya mchongo hivyo nimeona cha, lakini nafikiri ni kutofahamu. Mfano ukifuatilia kwenye ndege hizi tunazopanda, injini za ndege ni Rolls Royce, lakini ndege zinaitwa Boeing kwa sababu Boeing imeingia mkataba na kampuni ya Rolls Royce ambayo pia inatengeneza magari ya kifahari kutengeneza engine. Kwa hiyo Boeing huwa hawatengenezi engine. Boeing wanatengeneza ile body, interior na kila kitu. Halafu Rolls Royce wanawaletea engine. Ndio wanafanya hivyo. Ukiangalia kwenye 777-200, 777-300R, ukiangalia 737 zote, hata hizi Dreamliner ni Rolls Royce. Na Rolls Royce sio kampuni ya ndege, kampuni ya magari inayotengeneza engine za ndege. Kwa hiyo Scania iliingia mkataba na kampuni inaitwa Irizar. Irizar ni kampuni ya Spain. Wao wanatengeneza bodi na interior, yani ile bodi la basi lile ndani palivyo pazuri na nini kwa ajili ya long safaris, ndio kazi ya Irizar. Lakini Scania wanaleta injini na kila kitu, yani sasa wanaleta gari, Irizar wanapachika hiyo ndio. Kwa hiyo hiyo inaitwa Scania Irizar, ndio inaitwa hivyo. Na juzi wameingia wamefanikiwa kupata mkataba wa kufanya distribution ya mabasi ya Scania Irizar nchini Ujerumani, ambayo ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu kama Ujerumani unajua ni Benz. Lakini sasa hivi wamefanikiwa Scania Irizar kutokana na ubora wa mabasi yao. Ukienda hata England sasa hivi kwa mabasi ya long safaris wanatumia Scania Irizar. Kwa hiyo wameingia Ujerumani na wameanza kufanya vizuri, successful kwao, kwa sababu kuingia kwenye soko la Benz sio kitu kidogo. Kwa hiyo ile basi inaitwa Scania Irizar, sio imebandikwa kama mtu alivyokuwa anasema. Nimesikia watu wanasema anasema hivi, lakini nafikiri vizuri wakati mwingine kabla hujakizungumza kitu ukajifunza, kabla hujazungumza kitu ukakifanyia research kuliko kuzungumza alafu watu wote wanakuona kama vile ni mtu wa ovyo ovyo. Nafikiri hilo ndio jambo la msingi zaidi. Kwa hiyo basi kama limekuja, mimi nafikiri kama je, lililopo ni zuri kuliko lililokuja, mimi na mimi lilokuja ni zuri kuliko kwa hiyo kama lina marekebisho madogo, wakati mwingine nimeona kuna sehemu inaonyesha kama linakwanguliwa, si ndio? Basi inaweza likakwanguliwa kwa sababu mimi hata gari yangu moja nafikiri Discovery iliwahi kuja kuna vitu vimekatika vya chini. Actually yangu ni used lakini sio mpya. Sina hela kununua mpya. Kwa hiyo ilikatika vile vitu. Kwa nini ilikaa muda mrefu sana bandarini? Kwa hiyo hizi hoja ndogo ndogo wanalalamika Simba wenyewe, wanachama anayelalamika, anajua mkataba wa Simba na nani. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la kuliangalia namna hiyo, lakini positively ni kwamba ameleta basi ambao watu walikuwa wanasema, lakini pia ni jambo baya kweli kusikia wasemaji wa timu zote eti wanajadili tu basi basi basi, hamna maendeleo ya timu zao za vijana, za wanawake, mipango ya timu zao, uwanja unajengwa hujengwi, uwanja wa mazoezi na kadhalika, na vitu vya msingi timu zao. Wewe ungekuwa wewe umetoka Morocco alafu Morocco imeshika nafasi ya 4 ungechanganyikiwa. Sisi tunazungumzia Mianjani, Tanga na Kigamboni.
Lakini ukiangalia wale facilities walizowekeza kwenye kila mji unaweza ukachanganyikiwa. Yaani hizo Kigamboni nafikiri kila mji na Kigamboni 5, 6, 10 kila mji mmoja. Lakini umeona wameshika nafasi. Sisi tuna hiyo moja ya Dar es Salaam, moja ya Kigamboni, ya nani ya Tanga. Tumeshika nafasi ya pili kwenye finali. Senegal ukiangalia hata wao ilikuwa itakuwa kwenye final ile watufungia labda goli 5, lakini tumeweza kutoka nao vile na bado tumetoa wachezaji bora. Kwa hiyo kuna kitu kinafanyika. Kuna acceleration TFF wanaifanya, wanapaswa kuungwa mkono kwenye hili, na kwa sababu hii sisi ndio tunaweza nikasema backbone yetu, tunaanza kubadilisha hata hiyo timu ya taifa tunayoisema tunaanza kuibadilisha taratibu. Na ukiangalia kutoka kwenye timu hii ya vijana kuna wachezaji wameitwa. Hii ndio taratibu acceleration. Sasa ni juhudi inatakiwa kubwa kwa vijana na watu wanao wa guide, guidance iwe ile ya kifootball. Vijana na wenyewe wasilewe sifa mapema. Sababu mtu mmoja anasema mmewasifia sana. Ni lazima kuwasifia, wamekwenda finali, kwani tusiwasifie? Kuwasifia sisi ni kazi yetu. Na mimi hapa kama namuudhi mtu nawasifia. Vijana wamefanya vizuri sana, tunawasifia. Lakini kazi ya kumaintain walichonacho na kuongeza zaidi, kwa sababu safari yao ndio inaanza, ni kazi yao wao vijana na wanao wa guide. Kwa hiyo hiyo sio kazi yetu. Mashabiki kazi yao kusifia, kuguide viongozi wao na wachezaji wenyewe waanze kwamba waone ndoto yao itatimia vipi, kwa sababu ndoto yao haikuwa kucheza timu ya under 17 peke yake. Ndoto yao ni kucheza senior teams na ikiwezekana nje ya Tanzania. Kwa hiyo nafikiri kuna jambo la kuendelea kwa maana ya mwendelezo kwa vijana waliofanya vizuri, tuone wanakwenda mbali zaidi.
Sawa. Jembe, tuingie kwenye swala la uwanja. Kumekuwa na klipu nyingi mtandaoni zinatembea, wanachama wa Yanga wanahoji, huku wanachama wa Simba wakiwa kebehi kuhusiana na swala la ujenzi wa uwanja. Kitendawili kimeendelea kuwa kigumu kwao. Mara ya mwisho tulifanya mahojiano na wewe ukasema Yanga utoe uwanja kwenye laptop au upeleke kwenye ardhi. Hiki kinachoendelea uwanja mpaka sasa hivi kimya. Jembe, una lolote la kuuliza Yanga au kuambia wana Yanga?
Wanachama wa Yanga wanahoji. Kumbe na wanachama wa Yanga huwa wanahoji. Unajua kuna kitu ambacho mimi nakiona kwamba kitakuwa kinakwenda kinabadilika. Unajua shida pale ni nini? Yanga wamesema wataujenga uwanja, lakini wanatoa ahadi labda tukimaliza hapa tutaanza. Wakimaliza hawaanzi. Wanakaa baada ya muda fulani, sijui umeelewa. Mfano ukiangalia ahadi ilikuwa ni uongozi wa engineers ndani ya miaka uwanja utakuwa pale, lakini miaka 4 inakwenda kuisha, hakuna kitu chochote pale. Zaidi ni mkataba. Ulipokuwa unasema uwanja utakuwa umeanza, maana yake issue ya mikataba yote ingekuwa imeshafanywa na maana yake uwanja ungekuwa umeshaanza kujengwa. Sasa kuna situation moja inakuwa ni kama vile mashabiki wanaona kuna sintofahamu. Kwa nini kuna sintofahamu? Kuna sintofahamu kwa sababu zile ahadi zinazoelezwa hazitekelezwi kwa wakati. Hilo ndio limekuwa tatizo kubwa. Wanataka kujenga uwanja, wanaanza lini? Na bahati mbaya sana mimi nilikuwa nawaambia tukihoji sisi ambao tuko tayari kuhoji bila ya uoga, tunaonekana ni kama vile tunawashambulia watu. Lakini we are challenging them kwamba vipi wanachokisema mbona hawakitekelezi? Kukitekeleza kitu ulichokisema utakifanya kesho, afu unakifanya baada ya wiki 2, pia na lenyewe ni tatizo. Otherwise kama utakuwa mstaarabu, kama uliwaambia watu nitaanza kesho, kesho kukuwa kuna changamoto imetokea katikati, unapaswa uwaambie, unapaswa kutoa taarifa na kusema bwana, ilikuwa ni kesho, lakini kutokana na 1 2 3 tutaanza wiki ijayo. Kunyamaza bila kuwapa taarifa wale uliowaahidi ni sehemu ya kuonyesha dharau, ni sehemu ya kuonyesha haujali. Na bahati mbaya sana swala hili la uwanja limegeuzwa pia kama utani fulani hivi, yani badala ya kuwa kitu serious. Ndio maana nimekuambia kila kitu sisi tunafanya kitu cha utani, hiki sio kitu cha utani. Wawaambie watu uwanja ni lini, wameshashindwa kuanza kuujenga. Sasa wanachama wahoji, wamesema wanahoji, mimi sijawasikia wanahoji, sababu wanachama wenyewe wa Yanga naona kama wameridhika, zawadi inakuwaga ni matokeo peke yake. Ushindi, ukipatikana ushindi basi tunazungumza porojo za mechi na nini, lakini kwenye swala la uwanja inakuwa hakuna kinachozungumzwa tena. Kwa hiyo naona kama kuna shida. Sasa kama wanayanga wenyewe wanaanza kuiona hiyo shida, basi mimi nafikiri ni jambo zuri sana, kwa sababu tukisema sisi inaonekana kama ni watu wakorofi au watu tunaoingilia, na wakati mwingine umeona chawa wanaanza maana siku hizi imekuwa mtu akiingia madarakani kuna machawa na wapambe na nini, si ndio? Wanaanza yani unashangaa eti mwana Yanga wewe umeweka hoja ya msingi bana, mbona uwanja wenyewe hauanzi kujengwa? Eti yule mwana Yanga anakasirika, anakukasirikia wewe, kwa nini umeuliza uwanja hauanzi kujengwa? Sema zima hili. Hebu unaanza kupata wasiwasi. Yaani vipi mtu wewe unasema mbona uwanja haujaanza kujengwa?
Hili sio tusi wala sio jambo la kuuzi uongozi kama uko serious. Lakini kama uongozi una uongo uongo au hauja mimi ninachokifanya au umesema kisicho sahihi, utakasirika, si ndio? Sasa unajiuliza, mimi nauliza uongozi tu. Ulichosema naona kwamba hakijatekelezeka. Huyu mbona ana? Na wakati mwingine sisi tunazungumza kwa niaba ya wanayanga wengi sana ambao hawawezi kusema. Lakini sasa kama sasa hivi wenyewe wameanza kusema, na yenyewe ni jambo zuri. Wahoji kuhusiana na uwanja wao. Wahoji wana haki. Timu yao inaweza ikapata matokeo bila kuwepo mtu yoyote ambaye yupo sasa hivi. Na Yanga haijaanza kushinda leo, si ndio? Imeanza kushinda kabla ya uongozi wa Engineer Hersi. Imebeba makombe kabla ya uongozi wa Engineer Hersi. Kwa hiyo ahadi zake zinapaswa zitekelezwe. Na mimi ninaamini, ninafikiria, ninaamini anaweza kazitekeleza hizo ahadi.
Jembe, tuangalie upande wa Simba. Mdhabuni wa jezi za Simba Jayrutty ameahidi kuleta basi aina ya Irizar na amelileta. Mtandaoni limekuwa gumzo. Wengine wanasema used, wengine wanataka kuona gari limenunuliwa kwenye kampuni gani na nchi gani. Kila mmoja anazungumza la kwake. Unadhani ni sawa ama tunatakiwa tumpongeze Jayrutty amekamilisha alichokiahidi ndani ya Simba? Maana aliahidi kusajili mchezaji akamleta Innocent Luemba na leo ameleta tena basi kwenye ahadi zake.
Mimi mfano nilikuwa nimesikia Jayrutty kwamba anadaiwa hela na Simba. Ndio tetesi ambazo nilikuwa nimezisikia kwamba kuna zile hela za mkataba alikuwa hajafikisha. Lakini nikaanza kuwaza hajafikisha hela za mkataba, hajatoa hilo basi, sasa inakuwaje? Lakini bahati baadaye nimeona